Well, mama mzazi wa Sean Combs aka P Diddy aka Puff Daddy ameingilia kati na kumkingia kifua mtoto wake ambaye anakabiliwa na mashtaka kadhaa ya unyanyasaji wa kijinsia pamoja na biashara ya binadamu. Sasa baada ya wakili Houston kutangaza kwamba anawakilisha wahasiriwa 120 kwa madai ya utovu wa nidhamu wa Diddy, mama yake P Diddy alisema kwamba mwanae sio katili kama watu wengi ambavyo wamekuwa wakiweka picha ya mtoto wake katika mitandao. Sasa amezungumza katika posti moja ambayo alipublish katika mtandao wake wa kijamii and then akaandika hivi: kutazama ulimwengu ukifanya mzaha na kucheka maisha ya mwanangu yaliyobomoka mbele ya macho yetu ni jambo ambalo siwezi kulisahau kamwe. Inanitia uchungu sana kuona ulimwengu ukimpiga mwanangu haraka na kwa urahisi juu ya uongo na uovu potofu bila kusikia au kusikiliza upande wake wa pili au kumpa fursa ya kuwasilisha upande wake. Aliongeza kwa kuzungumza akasema kwamba uongo huu unatupwa na kuchochewa na wale wanaotafuta faida ya kifedha na sio haki, alisema mama yake na P Diddy. Sio, unanielewa? So mama yake na P Diddy kwa upande wake anaona kama hili sakata ambalo limekuwa likimkumba mtoto wake na likiendelea, of course unafahamu sakata kubwa kweli kweli dunia nzima sasa hivi. Ukiuliza story kubwa top 2 or 3 lazima ya mtu mzima P Diddy utaisikia. So anasema watu wengi wamekuwa wakichukulia kama mzaha kwa ajili ya kumpublish hivyo mtoto wake katika mitandao ya kijamii, lakini pia wengi wamechukulia sasa kama fursa watu kujitokeza mradi waweze kulipwa. Lakini pia kama hivyo wanasheria, huu mwanasheria Houston anawakilisha watu 120, so you can tell kwamba ni kiasi gani ambacho mwanasheria huyu anakuja kukiingiza baada ya hii kesi ya P Diddy watakapokuwa wameiwakilisha pale mahakamani. So huyo ni mama yake na P Diddy amesimama upande wa mtoto wake. So wewe kama mtazamaji, of course pia shabiki wa Sean Combs aka P Diddy, unazungumziaje sakata hili na unahisi mama yake na P Diddy yupo sawa kwa maneno ambayo alizungumza kwamba mtoto wake amekuwa akimzushia na wengine wakitengeneza fedha bila kumpa haki mtoto wake kuzungumza, wajue na upande wake wa pili? Hebu niambie hapo sehemu ya comment. Go by the name of Zakrisha de la Cruz na hii ni B Plus Trending.